MCL Digital.
Kabla uteuliwe kuwa waziri, ulisikika mbele ya mkutano wa rais ukiomba kwamba labda akukumbuke, akuvute karibu, mtembee safari iliyobaki. Sasa muda mchache ukateuliwa waziri. Sasa kwa tunajiuliza, ulijua ama ulikuwa unaomba? Na kama hukuwa hujui ukaomba ukapata, labda unaweza kushare that experience.
Kwa kweli ndani ya sakafu moyo wangu sikujua. Sikujua kabisa. Wala sikutegemea na wala sikuomba. Vitu hivi haviombwi wala si vitu, haya ni mamlaka ya uteuzi ambaye naye Mheshimiwa Rais kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu. Kwa hiyo kujibu sikujua wala sikuomba. Na mimi in fact wala sikupigiwa simu. In fact nilikuwa nimerudi, simu zangu zilikuwa hazina charge, nimezichaji, nimepumzika, nafungua ndo naona pongezi nyingi. Kwa hiyo sikupigiwa simu wala sikupewa taarifa rasmi yoyote. Zaidi baadaye nikaona kwenye clip ya katibu mkuu kiongozi akitoa statement kwenye media. Kuna wakati na kwenda kuapishwa nikazungumza pale with a light touch.
Binafsi.
Najua mimi mtu wa Ilala. Na hawa nani na hawa machinga mimi nimekuwa ni icon wao. Nimepambana na mamlaka zilizopita, tulishawekwa ndani na mamlaka zilizopita kutetea haki za machinga. Na tukaambia vumilieni, Mungu ataleta kiongozi atakuwa na huruma na nyie. Sasa kwenye kuapishwa nikafanya joke, nikasema Mheshimiwa Rais, leo watu wananiuliza unavaa mtumba au unavaa ndio, leo nimetia kitu kipya. Lakini na mtumba vile vile ni sehemu ya uchafu. Kwa maana baadaye nikaiona ina trade katika social media, sijawahi kuona ninazungumziwa na watu sio chini ya 10,000. Maneno mengi, kishapata waziri, kishatutoka, kishapata mshahara waziri, sasa navaa nini? Maana yangu ya kuzungumza mitumba was tujiepushe na uchafuzi wa mazingira wa mitumba ya nguo za ndani. Si jambo jema kuvaa nguo za ndani, na hasa za jinsia moja ambayo iko very sensitive kwetu. Inatoka nguo ya ndani inavaliwa kwenye kifua, inatoka huko nakotoka, haipati kufuliwa wala hujui, na wewe unainua, ukishainua unaipeka nyumbani, hujui huyo aliyevaa ana kensa gani ya matiti au ya mgongo au ya mkono. Alafu this is what was my concern. Na sheria hairuhusu, sio mimi tu, mavazi ya niseme kistaarabu, mavazi ya ndani, najua mtanielewa. Haipendezi kuweka mtu kavaa huko Ulaya au kavaa sehemu nyingine afu uje wewe uivae. Mitumba tunaivaa, na mimi ni mtaalamu wa mitumba wa kupoint, najua hii ndo safi, hii sio safi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ndo maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo mimi maana yangu ilikuwa ni hiyo. Sasa kama ilikuwa sikujua, sikuwahi kuisema, nasema tusipendelee kuvunja sheria kuuza au kununua mavazi ya ndani yaliyokatazwa kisheria. Najua sababu niko Ilala, kuna vitu vinauzwa chini ya meza na watu wanapenda kununua. Kwa hiyo tuelimishane, mavazi ya ndani yanaweza kuhatarisha maisha yetu. Sasa wewe unavaa chupi iko contaminated na STD, mnanielewa nikisema hivyo? Umeivaa, unatoka unakwenda unafanya ngono, sio salama. Kwa hiyo wewe unaanza ni sehemu ya kusambaza maradhi ndani ya nchi. Hii ndio concern yangu. Tuwache kununua au kuuza vitu ambavyo kisheria haviruhusiwi. Nguo zilizoruhusiwa za mitumba zinauzwa kama kawaida, ziko mitaani na wote tunavaa, wote tunanunua.
Mheshimiwa Waziri, asante sana.
Subscribe MCL Digital.